I say that this team is very good. So we have to be clever and very fit in order to take these 3 points, because we are here for that. It's a competition, it's a game, and in my mentality, it's like that. When I go to the pitch, I want to win. And tomorrow we are going to try to win. And you know, we are in championship, and the most important is to take point. And tomorrow we are going to try to take point. If we can take 3, we are going to do everything to take 1. Yes, we saw them on video session. It's a good team, it's a dangerous team, but I think we have also some skills in our team. So it's what I tell you first, that tomorrow I think it will be a good game. To recover from the travel, and tomorrow it's another day, and we are going to find the way to go to the goal. And it's football. It's just football. We are going to try to be just a bit better than Pamba Jiji.
Okay.
We have 4 players who are not here, 5 players, but I trust the other one, and they are doing well, I'm sure.
Okay.
Kwanza mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo ambao wewe kama ni mchezaji wa mpira wa miguu ambao tunaocheza sisi, ukihitaji kuenjoy zaidi lazima fans wawepo. Duniani kote tunaona fans wana tengeneza atmosphere nzuri sana viwanjani ili mradi kuwapush wachezaji kuonyesha mchezo mzuri. Kwa hiyo sisi kama wachezaji pia tunalifurahia hilo kucheza katika viwanja ambavyo vina kuwepo na mashabiki wengi. Kwa hiyo ni sisi kama wachezaji kuona jinsi gani tunauelekea hapa mchezo, kwani tunaamini Pamba ni timu nzuri na wanapokuwepo katika uwanja wao wa nyumbani wanakuwaga na morali kubwa sana kuzicheza mechi zao, hatimaye kupata pointi nzuri katika uwanja wa nyumbani. Kwa hiyo sisi kama Azam FC tumejipanga katika kila mazingira na kila hali ili mradi tuweze kuondoka na pointi tatu katika mchezo wa kesho, lakini tunawaheshimu Pamba, ni wana timu nzuri wanapokuwepo kwao. Tulifahamu ligi ni na michezo mingi, kuna michezo tutacheza nyumbani na kuna michezo tutacheza away, na hususan nyumbani tunatumia artificial, huku nje tunavifahamu viwanja ambavyo tunavyovitumia kidogo havipo sawa, lakini ni wachezaji tuliokuwepo nao ni wachezaji ambao tumetokea katika haya mazingira ambayo ya viwanja hivi hivi tunavyovichezea ligi kuu. Kwa hiyo ni sisi kama wachezaji kuona jinsi gani tuna adapt mapema katika viwanja hivi, na ukiangalia wachezaji wengi tuliokuwepo nao wana uwezo wa kucheza katika hivi hapa viwanja pia. Kwa hiyo ni kuangalia tu game plan ambayo mwalimu wetu atakakuja nayo ili mradi tuende kuirepresent katika siku kesho, lakini mimi naamini tutaonyesha mchezo mzuri katika uwanja wa CM Kirumba na kila mtu ni ataenjoy football yetu.